Sauti zetu kama tarumbeta, tunapiga kelele hatuachi,
Tarumbeta, tunapiga kelele kwa shangwe. Yesu we, Yesu we, Yesu, tunapaza sauti,
tunapaza sauti zetu kama tarumbeta, tunapiga kelele hatuachi,
tunapiga kelele, kelele, yelele, yelele, yelele,
tunapaza sauti zetu kama tarumbeta, tunapiga kelele hatuachi,
Tarumbeta, tunapiga kelele, wo, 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 tunapaza sauti zetu,
tunapaza sauti zetu kama tarumbeta,
tarumbeta, tukisema unastahili Yesu,
unastahili Yesu,
unastahili Baba, tunaimba unastahili Yesu,
unastahili Baba, unastahili Yesu,
unastahili Baba,
unastahili Baba,
heshima na nguvu,
unastahili Yesu,
unastahili Baba,
unastahili Baba, unastahili Yesu,
unastahili Baba,
unastahili Baba,
anakuja Yesu,
Amen, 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 hallelujah.
ameni, wimbo wa washindi,
Amen, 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 hallelujah.
ameni, tutaimba mbinguni,
Amen, amen, amen,
ameni,
amen, hallelujah.
amen, ameni,
Amen, amen, amen,
ameni,
amen, hallelujah.
wimbo wa makabila yote,
Amen, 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 hallelujah.
ameni. Haya niwaone watakatifu wa Mungu.
Amen, amen, amen,
Yeah.
amen, hallelujah.
Wosa, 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 wosa. Twende tena, hey. Wapi nduru ya Yesu? Anakuja Yesu.
Amen, amen, amen,
Ameni.
amen, hallelujah.
Makofi mengi na vigelegele. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa. Basi kanisa, na tusimame tunapoenda kwa ajili ya maombi ya jumla na maombi ya nchi na kwa ajili ya maombi ya kanisa. Basi wote na tusimame.
Basi tusimame tuelekeze mikono yetu madhabahuni kama dalili ya kuhitaji msaada wa Bwana, na Mungu akaseme pamoja nasi na kukutana mahitaji yetu ya wakati huu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo tumepata nafasi ya kuja kwako kwa ajili ya kuabudu, kutukuza, kulitumikia kusudi lako na kuliinua jina lako takatifu. Jina lako ni kuu kuliko majina yote, na jina lako lina mamlaka yote, na jina lako lina nguvu zote, na jina lako lina neema na baraka na rehema. Jina lako lina msamaha, jina lako lina uponyaji, jina lako lina rehema kuu, na mamlaka yako ni mamlaka ya milele. Bwana, mbele zako kuna mahitaji mbalimbali katika madhabahu yako. Tunaleta mahitaji yetu mbalimbali katika kiti chako cha rehema, tukileta wagonjwa wote wakati huu, tunaomba ukatubarikie na kuwasaidia na kuwainua. Kipekee tukimleta Beatrice mikono mwako katika pale hospitali alikolazwa, hospitali ya Selian Ngaramtoni. Tunaomba Baba Mtakatifu msaidie Beatrice. Bwana, tunaomba ukamuinue na kumfadhili Beatrice Elisha Molel.
Bwana ukampe nguvu, ukampe ujasiri, ukampe uponyaji wako. Tukimweka na George mikononi mwako wakati huu, tunaomba Baba Mtakatifu kwa ajili ya yale maumivu aliyopata katika mwili wake, tunaomba neema na baraka ikaachiliwe juu yake na uponyaji wako ukaachiliwe juu yake, baraka zako zikasimama pamoja nasi Bwana. Tunaomba Baba Mtakatifu wagonjwa wote wakapokea uzima na uponyaji, wengine katikati yao kuna msiba, tukiombea Mungu Mtakatifu familia ya Alex mzee wetu wa kanisa kwa ajili ya ile misiba miwili katikati ya familia. Tunaomba Mungu Mtakatifu ukamsaidie na kuwasaidia familia ile na kuwabarikia na kuwainua na kuwafadhili. Tukiweka na familia ile ya Lorivi mikononi mwako Baba Mtakatifu. Tunaomba kwa ajili ya msiba ule wa kuondokewa na baba yao Lorivi, tunaomba Baba Mtakatifu wasaidie na kuwainua na kuwapa neema yako e Bwana. Mamlaka yako ni mamlaka ya milele Bwana. Wewe ni Mungu unayetawala mataifa yote, wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa ushindi. Tunaiombea nchi yetu, amani yako ikapate kutulia, na Bwana amani yako ikapate kurejea na kusimama katikati ya watu wako. Bwana, tunaomba ukatulize mioyo ya watu wako, uponyaji wako katokee katika mioyo ya watu wako, ili Mungu Mtakatifu amani ile itokaye katika kiti chako cha rehema kaachiliwe ndani yao watu wako wote, Mungu, wadogo kwa wakubwa, katunze mipaka yetu yote, katunze na mipaka ya mikoa yetu, katunze na mitaa yetu yote, ukaepushe madhara yote katika jina lako takatifu. Bwana, tunaomba amani yako na baraka zako na neema yako iwe pamoja na sisi sote. Bwana, utukumbuke katika kipindi hiki na kutufariji na kuturehemu na kutupa neema na nguvu zako na ushindi wako. Bwana, ukatunze Mungu Mtakatifu nchi yetu na kuibarikia katika jina la Yesu Kristo le Bwana Mwokozi wetu. Amen. Hebu mshangilie Bwana na Bwana akatubarikie.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Basi tunapojiandaa kwa ajili ya neno, sifa moja kuabudu moja, tukasikilize ujumbe wa neno la Mungu. Karibuni praise team. Sifa moja, imba kama vile hautapata nafasi ya kuimba tena. Maadam Mungu ametupa nafasi, twende tukamsifu Mungu na kumwabudu, halafu tukasikilize ujumbe wa neno la Mungu. Karibuni praise team.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe uinuliwe
Makofi, makofi, makofi.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
mwema, uinuliwe wewe, uabudiwe wewe mwema, uinuliwe wewe, e Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani utukufu
Tukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliye wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama
wenye kuogopa uliyevuma bahari wakazama wote risasi,
risasi ndani ya maji makuu.
e Bwana,
E Bwana, Katika sifa uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
uliyevuma bahari wakazama ndani,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe
wema uabudiwe, wewe Ana nguvu. Yesu, Yesu, Yesu. Anabariki. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu ni mwamba. Yesu, Yesu, Yesu. Ni mshindi. Yesu, Yesu, Yesu. Ni msaada. Yesu, Yesu, Yesu. Kimbilio. Yesu, Yesu, Yesu. Anaokoa. Yesu, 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 Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Nione sifa za Bwana zikivuma. Wacha sifa zivume, zivume, zivume. Weka mikono juu, weka mikono juu, sifa za Bwana zivume. Weka mikono juu, sifa za Bwana. Anashuka Yesu, anashuka. Yesu leo shuka. Na baraka zako Yesu shuka. Yesu leo shuka. Tunakuita Yesu leo shuka. Yesu wewe shuka. Na uweza wako Yesu shuka. Haleluya. Shangilie Bwana kwa vigelegele na shangwe. Ongeza nduru kwa Yesu. Ongeza nduru kwa Yesu. Ongeza nduru kwa Yesu. Ongeza nduru kwa Yesu. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. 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 Nasema Yesu we, Yesu we. Nasema kwako mwana wa Mungu Yesu. Asante.
Tukuza jina lako asubuhi ya leo. Nasi tuna utayari wa kuitika mbele zako katika kiti chako cha enzi na cha rehema. Utusaidie Baba Mtakatifu kwa namna ya utayari wa kuitika. Asante kwa wema na neema na rehema zitokazo kwako ambazo zinaendelea kububia watumishi wako hawa. Nao wanajiachilia mikononi mwako na mbele zako muda una saa ya asubuhi ya leo. Mtie nguvu kila mmoja, mfalme wa amani, aliye na utayari wa kuitika asubuhi ya leo. Asikiapo sauti toka kwako, mfalme wa amani, akawe kwa namna ya utayari wa kuitika. Tunakushukuru katika hayo mapenzi yaliyo mema. Asante kwa sababu ya kibali ambacho tumekipata, ni sababu ya utayari wa kuitika ndani ya mioyo yetu kwa maisha yetu ya imani ya ufalme wako wa mbinguni. Mungu, tufundishe sasa na makusudi yako sasa uliyakusudia siku ya leo kwa utayari wa kuitika. Tusikie neno lako lenye nguvu, lenye kuhisha, lenye uponyaji, linalotuwezesha kutuinua kila itwapo leo katika maisha yetu, mfalme wa amani, kwa utayari wa kuitika huu. Naomba nikiamini nikishukuru ni katika jina la Yesu Kristo alimwombezi na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Asante, naweza kuketi. Naweza kuketi kwenye kiti chako. Wazo kuu linatuongoza siku ya leo ni utayari wa kuitika. Nipende kukushukuru wewe ambao umekuwa na utayari wa kuitika. Ni imani ulio nayo kwa namna ambavyo inayokushawishi na kuwa na ushauku mkubwa sana kwa habari ya utayari wa kuitika. Somo letu ni Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 22 mstari wa kwanza hadi ule wa 14. Ni namna ambavyo somo lilivyo na wazo kuu lilivyo. Soma ule mstari wa mwisho kabisa, anasema kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kiangalia mstari wetu ule wa kwanza mpaka wa tatu, anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia tena kwa methali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa. Ndiyo maana kwa namna ya habari ya utayari wa kuitika ilitokana na mstari wa kwanza hadi wa tatu, naweza kaona. Lakini pia kwa habari ya utayari wa kuitika naweza kaona mstari ule wa 14 naposema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Ndivyo somo letu la leo linavyotupaswa kulitafakari katika maisha yetu haya. Katika habari za ufafanuzi anasema kichwa cha somo hili kweli wazo kuu linalotuongoza ni utayari wa kuitika, lakini kichwa kinasema harusi ya mfalme. Tangu wakati wa Agano la Kale mpaka wakati wa Agano Jipya, Mungu alituma wajumbe wake kwa Waisraeli, lakini watu walidharau ujumbe wake. Ndivyo anavyofananisha sasa na huyu aliyemfanyia mwanawe harusi. Unaweza ukaona hamna utofauti na Mungu alituma ujumbe kwa wana wa Israeli, lakini Waisraeli wakakataa ujumbe kutoka kwa Mungu mwenyewe. Pointi ya kwanza, Mungu anafananisha na mfalme aliyewaalika watu wengi katika Israeli ya harusi ya mwanawe, Lakini wakati wa karamu ulipowadia, watu walikataa kufika. Ndio maana Mungu mwenyewe anafananisha na mfalme aliyemwandalia mwanawe harusi, alipowatuma watu, lakini watu wakakataa kuja. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu, akatuma watu vijumbe kwa wana wa Israeli kwa ujumbe wake kabisa, lakini watu wakakataa ujumbe wa Mungu. Pointi ya pili, habari hii ilikuwa mfano wa Wayahudi waliokataa kumpokea ujumbe wa Yesu na kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa kumkataa Yesu wangejipatia hukumu na kusababisha kubomolewa kwa Yerusalemu. Kwa maana ya kwamba habari hii ilikuwa ni mfano wa Wayahudi waliokataa kumpokea ujumbe wa Yesu Kristo kwa habari ya kuingia katika ufalme wake wa mbinguni, lakini watu walikataa ujumbe huu. Ndivyo ilivyotokea hata kwa mfalme huyu aliyekuwa ameandalia harusi mwanawe, akawatuma hao watu wakakataa kufika kwenye ile harusi kwa sababu hawakuwa na utayari wa kuitika. Lakini pia kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Na pointi ya tatu anasema, wakati huo mwaliko uliokataliwa na Wayahudi ulikwenda kwa mfalme, na watu hao waliopokea kwa furaha kubwa walikuwa ni mataifa hawa. Kwa maana ya kwamba pointi ya nne anasema, lakini si watu wote waliokubali mwaliko huo walikuwa na imani thabiti. Baadhi yao walifanana na mtu aliyetaka kwenda katika sherehe, lakini alikuwa mvivu au alishughulika zaidi na mambo yake binafsi asiweze kujiandaa vizuri. Alifananishwa na mtu ambaye yeye alikuwa na shauku ndani ya moyo wake, lakini wakati wanahitaji kwenda kabisa, ila alikuwa ni mvivu, maana alikuwa anashughulika na kazi za binafsi za kwake na shughuli ya kwake, lakini ndani ya moyo alikuwa na shauku kubwa sana kwenda, ila anapotaka kwenda anasikia uvivu, anapotaka kuinuka anasikia uvivu, kwa sababu alishughulika na kazi za kwake binafsi. Ndiyo maana hakuwa amejiandaa vizuri, ndicho kilichosababisha hicho. Lakini pointi ya tano anasema, mfalme alikuwa amewaalika watu wote, lakini walikataa wale waliotoka kuinufaika karamu yake bila kubadili njia zao za ubinafsi. Mojawapo, mfalme aliwaalika watu wote, lakini walikataa wale waliotaka kunufaika karamu yake bila ya kubadili njia zao za ubinafsi. Kwa maana nyingine, anasihi kwamba tunaweza kukataa kwenda mahali kwa sababu hatujajiandaa namna ya njia zetu binafsi, tukakataa kwenda mahali kwa namna ambavyo hatujajiandaa namna kubadili njia zao au njia zetu binafsi. Hiyo yenyewe tu ikakukataza kwenda mahali kwa sababu hujabadili njia yako ya ubinafsi. Pointi ya sita, Yesu aliwaalika watu wote waingie katika ufalme wake, lakini hakuna nafasi kwa wote wasemao wanaamini, lakini hawaonyeshi mabadiliko na tabia ya maisha yao. Yesu anawaita watu wote Na Yesu aliwaita watu wote, lakini nafasi kwa wote wasemao wanaamini, lakini hawaonyeshi mabadiliko na tabia na maisha yao, kama alivyosema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Tuko wengi sana katika kanisa, ni waumini wengi sana. Hakika tunafurahia kumwabudu Mungu na kumshangilia Mungu. Tunafurahia kusifu na kuabudu. Tunafurahia uimbaji wetu. Tunafurahia namna tunavyofanya huduma. Lakini hatuonyeshi mabadiliko ya tabia zetu. Hatuonyeshi namna ya njia zetu kwamba zina mabadiliko. Hatuonyeshi. Yesu anasema nawe asubuhi ya leo, ni kweli ni muumini mzuri kwa nje, ila ndani umejiandaje? Kwa sababu hauonyeshi mabadiliko ya tabia ya maisha yako. Na ndiyo maana akasema kwamba kwa maana anasema ukianzia mstari ule wa 11 anasema, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi, akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Na ndivyo hata leo sisi, Yesu akija ili atuangalie, ili tukae pamoja na yeye, anaweza akasema hakika hukustahili, maana uliingiaje kwenye ile lango wakati haustahili? Umeketije kwenye hicho kiti wakati haustahili? Maana hauna vazi la harusi. Sasa vazi la harusi wewe na mimi haliko kwa nje, bali liko kwa ndani. Je, ndani una vazi la harusi? Hata kija leo, hata kija saa hii, aseme hakika wewe ni mwalikwa katika wale waalikwa. Mstari wa 12 anasema, akawaambia, wa 13 anasema, mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa sababu hakuwa katika hali ya hesabu ile ya harusi ambayo amewaalika. Na ndiyo maana kwa namna nyingine sasa ndipo unapokuja katika kipengele hiki cha pointi ya 6, anasema hawaonyeshi mabadiliko ya tabia ya maisha yao, kwa sababu tuko namna vile vile tulivyo, tuko namna vile vile tulivyo jana na juzi na leo, na ndivyo tulivyo. Hatuna tabia namna mwendelezo, hatuna tabia kuonyesha ya kwamba wewe umevaa vazi la harusi ili bwana harusi akija unaweza ukaingia kwenye karamu yake. Hiyo hatunaga, kwa sababu hatuonyeshi mabadiliko ya tabia ya maisha yetu, hatuonyeshi hiyo, hatuonyeshi kabisa. Na ndiyo maana mstari ule wa 13 anaposema, wa 14 anaposema ya kwamba kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Pamoja na kwamba una utayari wa kuitika, unajua sio wote walio na utayari wa kuitika kwenye harusi ile ya kwamba wanakwenda kufurahia ile harusi. Walio tayari ya kuitika katika ndani ya ile harusi ni watu wawili tu ndio wanakwenda kufurahia ile harusi. Sisi wengine tuna utayari wa kuitika, lakini hatuna utayari wa kufurahia ile harusi. Kwa sababu hiyo ndiyo maana hatuonyeshi mabadiliko ya tabia katika maisha yetu, hatuonyeshi.
Ya kwamba tuone ya kwamba kweli huyu ni bwana harusi na ni bibi harusi, hatuonyeshi. Wa kwenda kwenye ufalme wa mbinguni, sio wa duniani, bali kwenye ufalme wa mbinguni, kwenye kiti cha Mungu aliye enzi zote. Kwa sababu hiyo sisi zote tukirudi nyuma katika Injili hii ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7, tunabaki kwenye eneo hilo mara nyingi, tunabaki kwenye eneo hilo. Sura ya 7 mstari wa 21, ndivyo tulivyo. Maana hapa kwenye huyu mstari wa 14 anaposema kwamba kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Na ukifananisha na huu mstari wa 21 katika sura ile ya 7, ndivyo ilivyo sasa anaposema ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Huyo tu. Bali ni yeye yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa unaweza ukaangalia kati ya namna ya watu walioitwa ni wengi, lakini bali wateule ni wachache. Hatuna utofauti. Ni kweli tuko wengi sana, lakini wateule ni wachache katika wingi tulionao. Wateule ni wachache na walio na utayari ni wa kuitika ni wachache mno sana. Kwa hiyo tunabaki katika mstari wa 21 kipengele cha A, ya kwamba anaposema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Si kila mmoja anayesema Bwana Bwana ambaye ameketi kwenye hii benchi, ambaye ni muumini wa kanisa hili, si kila mmoja niambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali wateule ni wachache. Ni hawa nao ambao anasema bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Huyo tu. Kipengele cha B katika sehemu ya sura ya 7 mstari wa 21 unaweza kuona. Na mstari wa 22 anasema, mstari wa 22 anasema katika sura ile ya 7 Mathayo Mtakatifu anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Jibu liko kwenye mstari wa 23 katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7 mstari wa 23 anasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi tendao maovu. Hauna utofauti na mstari ule wa 14 kipengele cha A, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Naweza kuona tuko wengi, tumeitwa ndani ya Yesu Kristo, wengi sana, waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Ndipo hapa tunajitetea, mimi nilihubiri, niliponya wagonjwa, niliponya, nilitenda miujiza, nilitoa pepo. Na siku hizi ukitoa pepo ndio unarusha kabisa kwenye mtandao kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Nilitoa pepo, lakini nikatenda miujiza. Yesu anasema, ondoka kwangu wewe utendao maovu, sikujui, sikujui kamwe. Kwa sababu walioitwa ni wengi, bali wateule ni wachache. Kwa sababu ya kutoonyesha tabia zetu, hatuna mabadiliko katika tabia, katika mabadiliko ya maisha yetu hatuna hiyo kabisa. Napoenda kumalizia, anasema mstari wa Mathayo 16 mstari wa 25 anasema, kwa kuwa, taanza mstari wa 24, anasema hivi, Mathayo 16 mstari wa 24 hadi ule wa 25. Wa 24 anasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Ajitwike msalaba anifuate. Msalaba huu hapa lazima ukague kwanza, ucheki kwanza, utikise kwanza. Je, ninafaa kuufuata huu msalaba? Unyenyue, uangalie, je, ni mzito au ni mwepesi, ili niweze kujitwika alafu nimfuate huyu Yesu. Ndivyo anavyosema. Maana yake mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, nafsi yake mwenyewe, achukue msalaba, ajitwike, anifuate. Huyo ndiye atakayekuwa mteule katika wateule wa Bwana. Umeonyesha tabia yako nzuri. Mstari wa 25 anasema hivi katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu 16 mstari wa 25 anasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Usipende nafsi yako. Hamna tofauti sasa namna ya utayari wa kuitika. Ili uwe na utayari wa kuitika, ni lazima ukubali kupoteza nafsi yako, umfuate Yesu Kristo kwa kubeba ule msalaba. Hapo ndipo utaona mema ya mbinguni, ndipo utaona ukuu wa mbinguni, ndipo utaona kiti cha enzi cha rehema katika ufalme wa mbinguni. Maana umeipoteza nafsi yake kwa ajili yake, umeikata nafsi yako kwa ajili yake, ndipo utakapoona uzima, ndipo utakapohesabika katika wale wateule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo utakapohesabika sasa katika wale, bali wateule ni wachache. Ndipo utakapohesabika katika wale wateule walio wachache, maana umeukagua msalaba na kuufuata na kuubeba na kuufuata. Aliwaambia wanafunzi wake, ukitaka kunifuata jikane nafsi yangu, jikane nafsi yako, halafu ndipo uchukue msalaba ubebe unifuate. Atakaye ipenda nafsi yake huyo anifai, ila atakayekata nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili ya jina langu, huyo ni mwanafunzi wangu. Mungu akutie nguvu, akutie baraka, aendelee kukuongoza kila hatua moja nyingine, lakini zaidi ya yote onyesha mabadiliko na tabia juu ya maisha yako, namna ya kumfuata Yesu Kristo, maana una utayari wa kuitika. Ni kweli leo una utayari wa kuitika. Kanisa lina watu wengi. Wewe uliopata kibali cha kuja mahali hapa siku ya leo, una utayari wa kuitika. Na kama una utayari wa kuitika, ninaamini katika wale wateule wachache na wewe miongoni mwao umo, maana una utayari wa kuitika, kwa sababu umejionyesha kwamba sasa ninaenda kufia Yesu Kristo mahali popote, iwe njiani, niwe hapa kanisani. Una utayari wa kuitika. Hiyo ni imani ya thabiti mikononi mwako. Tumeona utayari wa kuitika. Ni kweli nafsi yako ina utayari wa kuitika. Wewe uliokuja mahali hapa, kweli Mungu akusaidie, Mungu akurehemu, na Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe katika haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tuombe. Mwenyezi Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako, kwa jinsi ambavyo umesema nasi ya kwamba kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Ni wale wanaoonyesha mabadiliko na tabia iliyo njema maishani mwao kwa habari ya utayari wa kuitika. Asante Yesu Kristo kwa kusema nasi kwa wale waliona utayari wa kuitika siku ya leo, lakini kwa sababu ya namna ambavyo ameonyesha kwamba ni wateule wa mbinguni, ni wateule katika kiti chako cha enzi, kwa utayari wa kuitika ulioko ndani yao, nami nawakabidhi mikononi mwako.
Endelea kuwa pamoja nao na kuwapa habari njema juu ya maisha yako katika kiti chako cha enzi na cha rehema, wauone ufalme wako mbinguni kwa utayari ulioko ndani yao, kwa namna utayari ulioko ndani yao, utayari wa kuitika. Nami na wakabidhi mikononi mwako. Naomba nikamili kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo alimwombezi na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Pigie makofi mengi sana Bwana Yesu. Endelea kumshangilia Bwana. Haleluya. Utayari wa kuitika. Basi nitangaze sadaka zilizoko mbele yetu. Sadaka ya kwanza ni zaka. Niwaalike wale waliojiandaa kwa ajili ya zaka wasogee madhabahuni mahali hapa. Lakini vile vile kama una sadaka yako ya shukrani ambayo ulikuwa bado hujaitoa shukrani ya mavuno, vile vile utakuja mahali hapa. Kama una shukrani yako ya mavuno utakuja pamoja na wale wa sadaka ya zaka. Baada ya hapo utakuwa na sadaka ya shukrani ya Jumapili, utakuwa na sadaka ya uinjilisti, na mwisho utakuwa na sadaka ya ujenzi wa kanisa. Karibuni waliojiandaa kwa ajili ya sadaka ya zaka, na kama una shukrani ya mavuno vile vile tunawakaribisha. Basi kanisa, tukiwa tumesimama, tutaomba kwa ajili ya sadaka zote.
Yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi ulivyonipenda upeo wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu. Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi ulivyonipenda upeo wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu. Napenda kuimba
Fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Pigie makofi mengi sana Bwana Yesu. Basi ni wakati mzuri wa kualika wale wote waliozaliwa mwezi wa 11 kwa ajili ya zile birthday, maombi ya birthday. Kama kuna ambao katikati yetu wamezaliwa mwezi wa 11, tuwaalike mahali hapa. Karibuni kwa ajili ya maombi ya kuzaliwa mwezi wa 11. Na kama hakuna, basi tutaomba kwa ujumla. Pengine katikati ya kanisa wako waliozaliwa mwezi wa 11, ingawaje hawako katika ibada hii. Pengine kuna ndugu yako amezaliwa mwezi wa 11, pengine ni mtoto wako, basi tutakuwa na maombi ya ujumla mahali hapa.
Kama tupo kwenye ibada hii basi tuwawakilishe wenzetu. Kama tupo kwenye ibada hii basi tuwawakilishe wenzetu. Kama tuliozaliwa mwezi wa 11 wapo, basi tuweze kusimama tu hapa. Basi happy birthday to you. Happy birthday. Basi tuimbe kwa uzuri. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Basi pigeni magoti kwa ajili ya maombi. Kanisa, tunyoshe mikono yetu madhabahuni juu ya hawa ndugu zetu ambao Mungu amewaleta hapa duniani mwezi kama huu kwa tarehe mbalimbali. Bwana akatubarikie, Bwana akawabariki wengine wote wa kanisa lake na hata sisi tulioko hapa. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya kutupa neema ya kuja katika nyakati na majira katika ulimwengu huu. Bwana, watumishi wako hawa Uliwaleta katika dunia hii kwa mwezi kama huu wa 11. Bwana, tunajua ya kwamba wengine wamekuja tarehe 2 kama hii ya leo, wengine tarehe 1 jana, na wengine tarehe zinazofuata, wengine tarehe 29, wengine 28, wengine wamekuja katika siku zilizobaki za mwezi huu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni Bwana unayetawala siku zote za mwezi, siku ya kwanza mpaka siku ile ya 30 kama mwezi huu unavyosema. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neema uliyoachilia juu ya watoto wako hawa. Baraka zako Yesu Kristo ziwe pamoja nao, ili Mungu anapoendelea kuliishia kusudi lako ukawatunze na kuwabarikia. Bwana, ukabariki hema zao na kupanua mipaka yao na kuongeza hozi lao, ili Mungu wa mbingu na nchi jina lako likatukuzwe katikati ya watoto wako. Damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka na uweza ikawatunze na kuwainua na kuwafadhili na kuwarehemu. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikafunike maisha yenu, ikawaepushe na madhara yote katika maisha yenu yote. Damu ya Yesu Kristo ikaepushe kila dhara na kila hatari juu ya maisha yenu. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai tunawafunika, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai tunawafunika, na Mungu damu yake ya thamani kwa njia ya damu ya msalaba akawainue na kuwafadhili na kuwarehemu. Bwana akawe pamoja nanyi katika kuingia na katika kutoka. Bwana akawabarikie, Bwana akawalinde, Bwana akawafadhili, Bwana akawaneemeshe, Bwana akawainue, Bwana akawastawishe, Bwana akawaongeze, Bwana akawatunze katika kila hali na kila njia. Bwana akawape neema katika mwezi huu ambaye ndani yake mlikuja katika ulimwengu huu. Bwana, sisi tunaombea watu wako hawa na wengine wote, neema yako iwe pamoja nao. Bwana akawabarikie, Bwana akawatunze, Bwana akawafadhili, Bwana akawarehemu, Bwana akawahuishe, Bwana akawawezeshe, Bwana akawafanikishe katika kila njia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila jambo mtakalogusa kwa mikono yenu, Bwana akawabarikie, Bwana akawainue, Bwana akawastahilishe, Bwana akawape neema ya kuyaona mema yakitendeka katika mikono yenu, katika macho yenu, na katika miili yenu, na katika roho zenu, na katika nafsi zenu. Bwana akawafadhili na kuwarehemu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Basi akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Pigie makofi Bwana Yesu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Basi tunashukuru kwa ajili ya huduma hiyo. Kama una sadaka yako kwa ajili ya kuzaliwa mwezi wa 11, karibu tumtolee Mungu sadaka. Una sadaka yako, wakati wote tunaendelea kuimba happy birthday na mtu wa matangazo akijiandaa. Basi kama kuna mtu ana sadaka yake, hallelujah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Basi karibu kwa ajili ya matangazo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa uhai na nafasi ya kufika Jumapili ya leo katika ibada hii ya kwanza, na leo ikiwa ni Jumapili ya 21 baada ya Pentekoste na Jumapili ya 20 baada ya Utatu. Na wazo ambalo tunalo kwenye kalenda ya kanisa ni utayari wa kuitika, utayari wa kuitika. Basi tukiwa na mioyo ya shukrani kwa Mungu kutupa neema hii ya kukutana na kumfanyia ibada, tumshangilie tena Mungu wetu kwa makofi mengi.
Na vigelegele. Amen. Amen. Basi katikati yetu tuna mgeni anayeabudu pamoja nasi kwa mara ya kwanza. Karibu. Tataja jina na mahali ulikotokea. Karibu. Amen. Amen. Karibu sana St. James na karibu wakati mwingine kuweza kuabudu pamoja nasi na Mungu akubariki sana. Amen. Kwa neema ya Mungu katika ibada ya pili tutakuwa na shukrani mbili. Shukrani ya kwanza ni ya familia ya Aubrey Jacob kutoka Kimandolu ambao wanamshukuru Mungu kwa Mungu kuwafanikisha kufunga ndoa yao na kwa mema mengi ambayo Mungu amekuwa akiwatendea. Pia kutakuwa na shukrani kutoka familia ya Chitete wa jumuiya ya Sakina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ya ujenzi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo na ambayo tumekuwa tukiiombea wakati wote. Basi tuendelee kukumbuka katika maombi yetu mengine, basi kumbuka kuombea na kazi hii njema ambayo tunaendelea nayo ya kumjengea Bwana madhabahu mahali hapa. Na Mungu atubariki kwa sadaka zetu ambazo tunazitoa kupitia kwenye machangizo, lakini kupitia kwenye bahasha maalum kila Jumapili tunapokutana mahali hapa. Kwa hiyo tukumbuke tunapojiandaa siku za ibada kuja, basi kumbuka na kuandaa sadaka yako njema ya ujenzi kwa ajili ya kutuwezesha kuendelea na kazi hii tulio nayo. Jumapili iliyopita tulikuwa na kilele cha siku ya mavuno katika parishi yetu kwa mwaka huu wa 2025. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye alipata nafasi ya kumshukuru Mungu na kumtolea Mungu shukrani yake ya mavuno kwa mwaka huu wa 2025. Tunajua inawezekana kwa namna moja au nyingine ulitamani kuwepo Jumapili iliyopita, yamkini hukuwepo. Bado tutatoa nafasi kwa wale wachache ambao hawakuwepo na wanatamani Mungu aendelee kuwabariki na kutoa sadaka zao za shukrani. Kwa hiyo kama bado upo na unatamani kumshukuru Mungu, mara baada ya ibada kuna bahasha zipo, utachukua ili uweze kutoa ile shukrani yako ya mavuno kwa mwaka huu wa 2025. Tuendelee kukumbuka kuombea kanisa, kuombea taifa na kuombea familia zetu, hususan ulinzi katika kipindi hiki. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi ambao ametupa mara baada ya kuvuka kwenye shughuli za uchaguzi wa mwaka wa 2025. Lakini tukumbuke kuombea na wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine yamkini wamepata changamoto katikati ya kipindi hiki, ili Mungu aendelee kutuimarisha na kututia nguvu. Tunatamani turudi kwenye maisha ya kawaida, lakini lazima tumsihi Mungu awe katikati yetu na kutuwezesha kuvuka salama. Ndani ya wiki hii baadhi ya familia katikati ya parish yetu zimepata misiba. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea faraja, na pale tunapopata nafasi basi kujumuika pamoja nao. Tuna familia ya Leilida Elfadhilo Livi ambao wamefiwa na baba wa familia siku ile ya Jumanne, na msiba unaendelea pale Mianzini na maziko ni siku ya kesho. Pia katikati ya wiki hii familia ya mzee kiongozi walifiwa na mdogo wa mke wa mzee kiongozi, na mazishi yalifanyika siku ya Ijumaa kule Usariva. Pia familia ya mzee wa kanisa kutoka jumuiya ya Mianzini B, Alex Lomayani, walifiwa na wadogo zake, ni mdogo wake wa tumbo moja na mwingine wa kutoka kwenye familia ukoo. Kwa hiyo tuendelee kuwakumbuka wote hawa katika kipindi hiki ambacho wamekuwa wakipitia cha kuondokewa na wapendwa wao. Matoleo yetu kwa wiki iliyopita yalikuwa jumla ya shilingi 14,316,350, shilingi 14,316,350 na shilingi 50 za Kenya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye alipata nafasi ya kumtolea. Mchanganuo wa jinsi ambavyo tumemshukuru Mungu kwenye mavuno yetu kwa kupitia kila jumuiya, basi tutauleta tena Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu, ili kujua kila jumuiya kwa namna ambavyo tulijiwekea viwango ili Mungu atuwezeshe kufikia ni kwa kiasi gani kila jumuiya imeweza kufanya. Basi huu ni mwisho wa matangazo yetu ya kawaida. Nikaribishe madhabahu kwa ajili ya matangazo mengine.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuendelee kuwatangazia kanisa. Kama kuna mtu alikuwa hajatoa sadaka yake ya mavuno, bado tutaendelea kupokea, lakini tuwaombe kwa ajili ya utulivu tunapokuwa majumbani kwetu, na vile vile kama kuna matangazo mengine basi nikaribishe kwa ajili ya mnada professionals, kwa ajili ya mnada. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupate sifa moja tunapojiandaa kwa ajili ya utaratibu mwingine utakaofuata. Sifa moja, alafu kila moja achangamke, si ndio? Sifa moja, watu wa Mungu, sifa moja, sifa moja. Karibuni vijana wa Yesu.
Mkono wa Bwana nimeuona, mkono wa Bwana, haleluya.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana,
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, haleluya.
Makofi.
nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona
Nimeziona fadhili za Bwana, nimeziona baraka za Bwana, haleluya.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana,
Nimeuona, nimeuona, nimeziona rehema za Bwana, nimeuona na ulinzi wa Bwana juu yangu, mkono wa Bwana
nimeuona mkono wa Bwana, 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 nimeuona mkono wa Bwana.
nimeuona, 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 nimeuona mkono wenye nguvu ukinilinda,
Mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana,
nimeuona wenye neema mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana,
Basi na tuombe kwa kushukuru. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa mapenzi yako yaliyo mema. Tunasema asante kwa ibada hii ya kwanza. Hakika asante kwa utayari wa kuitika. Asante kwa watumishi wako hawa waliokuwa na utayari wa kuitika sasa. Ele Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu umesema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Asante kwa sababu ya wateule wako hao, mfalme amani, wanapotoka mahali hapa madhabahuni na kuelekea majumbani, ninakusihi damu yako ikafunike na kuwatamia, mkono wako ulio hodari ukaendelee kuwa pamoja nao. Asante katika hao, pokeeni baraka. Abarikeni Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama mimi Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, nendeni kwa amani ya Bwana. Asante, Mungu awabariki sana.
Nimeuona.